Ni miaka 15 sasa imepita tangu kufariki kwa Rashidi Mfaume Kawawa aliyewahi kuhudumu kama waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania miaka 70 na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na nyadhifa nyingine mbalimbali. Kawawa alikuwa kiongozi mahiri aliyetekeleza maamuzi magumu, hakuwa mwoga wala kuhofia kupokea mamlaka makubwa, na kutokana na ujasiri wake alipachikwa jina la Simba wa Vita wakati wa TANU. Katika mwezi huu wa kumbukumbu ya kifo chake, mjane wa marehemu Kawawa, Bi Asina Rashidi Kawawa, amepenyeza ujumbe kwa wanasiasa ya kuwa na uvumilivu na kuacha kuwa na papara. Mimi naitumika Ndaba, tungane kwa ripoti zaidi.
Kwa jina naitwa Asina Rashid Mfaume Kawawa, mke wa marehemu Mzee Kawawa. Leo tumekusanyika hapa kama mlivyoona, ni siku tunamkumbuka na kumrehemu na kumtakia maghfira na kumtakia kila la kheri. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu, kwake tutarejea. Sasa iliyobaki sisi kila siku tunamwombea dua. Leo nimeifanya ni kabla ya tarehe 31, kwa sababu ukisema nafanya tarehe 31 ile aliyokufa, watu wanakuwa wako kwenye mwaka mpya, watu wanakuwa wako kwenye Krismasi. Na Mzee Kawawa si wangu peke yangu. Mzee Kawawa aliitumikia nchi, ana watu, lazima unapofanya jambo lake uwajumuishe hao watu. Sasa kutokana na heshima ambayo nimewaheshimu wenzangu wakiwa viongozi, leo nimewaita. Sisi wajane hatuna waume ndani ya nyumba, kwa hiyo mara nyingi shughuli zetu tunafanya kuwaita wanawake wenzetu. Niko na Mama Majaliwa, niko na mke wa jaji mkuu yuko hapa, niko na Mama Warioba yuko hapa, niko na wake wa viongozi wote wakubwa. Tunamwombea dua Mzee Kawawa. Lakini mimi nimejifunza vitu vingi kwa Mzee Kawawa. Mzee Kawawa alikuwa mkarimu, alikuwa rahimu, hakubabaika. Mzee Kawawa alimaliza nafasi zote, hakuwa waziri mkuu tu wala hakuwa makamu wa rais. Mzee Kawawa aliwahi kuwa hana wizara maalum, alishika wizara zingine, lakini hatukumuona kuhama chama wala kukasirika kwa kila nafasi aliyoweka. Ili tunaomba viongozi wetu wa sasa wajifunze. Leo watu wanapita wakihamahama, akiona CCM hakuchaguliwa basi anahama chama. Mimi Mzee Kawawa heshima alioniachia, ninachojifunza kwake ni uvumilivu na ustahimilivu. Sifa ya kiongozi, uongozi ni kama yai. Yai linalelewa, ukifanya likikuponyoka limekuponyoka. Mzee Kawawa heshima hii anaendelea kuipata kwa sababu alikuwa mvumilivu. Kwa kweli ninachoomba chama chetu cha Mapinduzi kina haki. Na Mzee Kawawa wametoka, amekuja awamu nyingine wametoka, amekuja awamu hii. Sasa hivi tena sisi wanawake kwa awamu ya Mama Samia tunashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunajua tuna rais anatugusa na tunamuombea katika miaka 5 inayokuja, tutakuwa naye bega kwa bega, tutashirikiana naye tangu asubuhi mpaka jioni, tuhakikishe Mama Samia anapita. CCM haijapata kuongoza kidogo nani kiongozi.
Mzee Kawawa namkumbuka kwa mengi. Mzee Kawawa kwanza alikuwa na upendo sana, bila kujali huyu ni ndugu yangu, huyu ni nani. Akimsikia binadamu yoyote anamwambia njoo, tatizo ni nini? Kwa nini unakwama hapo? Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye kusaidia yule mzee.
Ni jambo gani ambalo hutakuja kulisahau ambalo lilitokea wakati wa Kawawa?
Wakati wa Kawawa, mimi wakati naanza kuingia kwenye siasa, nilikuwa napenda kwenda kwake kule Madale, na kwenda namwambia mzee, nafanyaje mimi niingie humu? Akasema wala usipate shida, kuwa karibu na wananchi. Kwa hiyo alikuwa anatuelekeza tuwe karibu na wananchi, kwa sababu wakati mimi nilikuwa bado nikawa najikita sana upande wa vijana na upande wa kina mama kama jinsia yangu ilivyo. Kwa hiyo kule kuwa na wale watu niliyatumia sasa nilipokuja kugombea ubunge, pamoja na kwamba yeye alikuwa ameshatangulia mbele ya haki. Mimi nilipokuja kugombea ubunge nilitumia hizo hizo nyendo za kuwa karibu na vijana kama alivyokuwa akielekeza, kuwa karibu na akina mama kama alivyokuwa akielekeza, na kwa kweli zilinitoa.